Na wakazi wa Kilifi wametakiwa kuchukua tahadhari na kuepuka kujihusisha na shughuli za baharini kwa sababu ya upepo mkali kutokana na dhoruba. Akizungumza na vyombo vya habari, naibu kamishna wa Kilifi Kaskazini Samuel Mutisya aliwashauri wakazi kujiepusha na shughuli hizo na kuepuka kutafuta kivuli kwenye miti mikubwa katika eneo hilo ambayo inaweza kuanguka kwa urahisi kutokana na upepo mkali. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga katika kaunti ya Kilifi, Jessica Tausi, amesema kwamba dhoruba hiyo inatokana na dhoruba ya Hidaya iliyokumba taifa la Tanzania siku chache zilizopita.
And everyone who is using the ocean, either swimming or taking a ride or fishing, if you are using small crafts or small vessels such as boats and dhows and small ships, please avoid venturing until the storm is over, because the ocean is very rough